The playlist.
Tambwe.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, nipo na Ami Girl.
Yule girl.
We told you leo tunapiga mastori kibao na Beka IBROZAMA right here, so stick around, do not go nowhere. Beka ni aje?
Ah, fresh.
Kizazi?
Ah, namshukuru Mungu sana.
It's been a while mzee, imekuwa time ndefu sana.
Lakini ndio hivyo, tupo hapa leo tutaongea mengi.
Vitu vinaendelea.
Yeah.
Sawa sawa. So nitakurudisha nyuma sana. June 16, 2017 kwenye akaunti yako ya Instagram ulipost picha fulani hivi ya kizazi, then ukaandika kwamba usipokuwa na mbinu na akili ya kupambana huwezi kushinda vita. Niite fundi, mtu makini, sikurupuki na siogopi kuchelewa. So all this time wakati unakaa kimya and stuff like that, hukurupuki na uogopi kuchelewa na bado unaamini kwamba upo katika njia sahihi?
Nikisema sikurupuki na yani siogopi kuchelewa, nikiwa namaanisha hivi. Nilikuwa natafuta ni mtu gani sahihi anaweza tukakaa chini tukafanya biashara. Ni mtu gani anaweza akatambua mimi nina nini ili aweze kujua kipi tunaweza tukafanya mziki tukaupeleka mbali. Kukaa kimya nahisi sikupata sehemu ambayo kipaji changu kilitakiwa kifike. Ndo maana sikutaka kukurupuka kwa kutoa nyimbo nyingi huku nikiwa sijui wapi zitapokwenda. Ndo maana ukimya nilikopo nasoma nini nifanye, mashabiki zangu wanahitaji nini, vipi nifanye ili wanielewe. Okay, kipaji nacho lakini bado nahisi sijui kitu gani ambacho mashabiki zangu wanataka. Kwa hiyo ukimya ulikopo na nini nafikiria ni kipi nikifanye ili waweze kunielewa.
Oh yeah.
Kwa hiyo sikutaka kukurupuka, nikaa kimya tu nikasema iko siku.
Oh yeah.
Yeah.
Again ulisema hii ilikuwa ni June 9, 2017 hiyo hiyo ulisema hello, mko poa wadau, nilipumzika kidogo maana huku ukipazoea sana ise waweza kuachwa bure. Ulikuwa unamaanisha nini hapa? Unaweza ukaachwa kwenye kitu gani? Maanake hapo unasema wewe hauna haraka, haukurupuki, lakini hapo unasema unaweza ukaachwa tena.
Katika kipindi kile au kipindi ambacho naandika yale maneno nilikuwa nafikiria vitu vingi sana. Nilikuwa natamani nifanye kitu cha watu waweze kuelewa ndani ya talent yangu kuna nini. Kwa hiyo nilikuwa kuna mziki naufanya, lakini nikaa nahisi kabisa pale nilipo ilikuwa sio sehemu ambayo mimi nitakuwa niwepo. Kwa hiyo ile message iko ina maana hivyo kwamba huku nilipo toka nimeandika kitu kama hicho.
Oh yeah.
Okay. Umezungumzia kuwepo kimya kwa sababu ulikuwa unataka kupata watu sahihi kwa ajili ya kufanya nao kazi ili kuweza kujua muziki wako unaopeleka wapi.
Yeah. Yeah.
Lakini umekuwa kimya, lakini umekuwa unafanya shows ukiwa na bendi yako.
Yeah.
So vitu vya bendi vilikuwa vinaendelea na naamini kabisa mkwanja ulikuwa unaingia. So ulikuwa unashindwa pia kujiendesha mwenyewe au kuendesha vitu viwili kwa wakati mmoja, kwa maana kwamba kuachia ngoma na kuzipush, lakini pia kufanya shows zako na kuiongoza band.
Management ambayo nilokaa nayo ambayo nilikuwa kwenye bendi, nahisi isingeweza kufanya kitu ambacho Watanzania wangesema Beka kuna kitu anacho. Nilikuwa tu naimba, najisikia raha tu kuimba, watu wanafurahi. Lakini ilikuwa haitaki vile, nitakuwa niingize mkwanja. Muziki wa live umekuwa tena sio deal, haiwezi kukupatia mkwanja kama ulivyokuwa zamani. Okay.
So hii kitu ilikuwa hii kitu imesababishwa na nini ya kwanza kugombania majina kama unaowakia wana?
Okay, watu wanatakiwa wajue kwamba Beka Flavour mimi ni rafiki yangu sana. Na nilimwambia kwamba Beka nataka nirudi sasa. Umeona? Akaniambia sasa nataka kurudi, si urudi, waga tunataniana sana. Nikamwambia kwamba utaiacha hilo jina mwenyewe narudi. Akaniambia basi subiri tuone. Nikaanza kuongea vile, lakini sikuwa serious kwamba ile beef naye sana, no, nilikopo namtingisha kidogo, mwenye jina anarudi. Na nilijua kwa sababu nilikuwa nishaongea na bosi wangu ambaye ndo anani manage sasa hivi. Aliniambia kuwa ukifika mwaka huu kuna kitu tutakifanya. Kwa hiyo nikaa kama nampa attention kwamba wewe Beka jina hilo mwenyewe narudi. Lakini hatukuwa kama tuna ugomvi wa kihivyo ambavyo watu walikuwa wanadhani, kwa sababu hata juzi kati nilimposti, yani ni washikaji tu.
Na okay. So unadhani kwenye upande wa jina inaweza ikawa kuna vitu unakuwa unavikosa kutokana na majina yenu kuwa yanalingana?
Hapana, Beka ana utamu wake, mimi na utamu wangu. Mimi nilikaa kimya, Beka akapata nafasi ya Beka yake kuwa na nguvu kuliko Beka mimi. Kwa sasa hivi niko rasmi, nimekuja kufanya mziki rasmi wa biashara, kupambana. Kwa hiyo kila mtu nahisi atapata tonge lake vizuri. Atumie Beka, tutabaki kuwa tuna Beka Flavour na Beka IBROZAMA. Kwa hiyo kila mtu atacheza tu katika pati yake.
Okay. Sawa. Ilikuwa ni Februari 24. Kuna clip ya video ambayo ulikuwa umeipost kwenye page yako ya Instagram. Ilikuwa ni clip ya Ruby akiwa ana perform kwenye, nadhani ilikuwa ni tuzo za sinema zetu, na alikuwa ni mjamzito.
Yeah. Wow.
Caption yako ilikuwa nasema kwamba mwenye kipaji hafi njaa. Kwanza hapa ni kitu gani ambacho ulikuwa una kiaddress mpaka ukaamua kutumia clip ya video ya Ruby ambayo alikuwa ana perform akiwa mjamzito na kuweka caption kama hii?
Yaani ukiwa na kipaji kweli huwezi kufa njaa. Naweza nikaenda kukaa posta nikaimba na nikapata 200 ya kuweza kula, kwa sababu kipaji changu kitanifanya nile. Kwa ndo nikasema mwenye kipaji hafi njaa. Yaani ukiwa na kile kipaji kutoka kwa Mungu ndani yako huwezi kufa njaa.
Kupitia Ruby uliamua kukishare hiyo?
Yeah, yani kwa kile kipaji ambacho alichokuwa nacho yeye, yani hata uwezi ufanye vipi, huwezi, yani ataishi tu kwa sababu ataimba hata harusini. Yani vyovyote atafanya ataishi tu. Yani kwamba mwenye kipaji hafi njaa.
Oh yeah.
Okay.
Unatumia sana neno au hashtag fundi. Na hii kuna watu wengine wanaweza kuwa na mtazamo tofauti kwamba fundi, yes, huo ufundi ambao unautumia sana kwenye posti zako nyingi Instagram mpaka kujiita fundi, best vocalist, ilitokana na nini?
Ufundi ni kutokana na navyoweza kuchezea sauti. Ufundi ni kutokana naweza kufanya kitu cha zamani kuwa kipya. Ndo huwa najiitaga hivyo, na wengi sana wanaita ni watu wangu wa karibu wanaonijua, wewe jamaa naye fundi, hebu Beka kifanya hiki kuwa kipya, hebu imba nyimbo ya msondo kuifanya kuwa kisasa. Kwa hiyo ule utundu ambao ninakuaga na ufanyaga watu ndo wananifanyaga, wananiitaga hivyo.
Yes.
Mfano mpaka sasa hivi kuweza kubadilika kulifuata soko nimetumia muda mwingi sana kuweza kujifunza kutoka kwenye mvuvi ogopi shombo nipe nivue, Kagera chezeshwi ndondo usijisumbue. Zamani nilikuwa naimba sana hivyo R&B. Sasa kutoka huko nikachange kuifuata sasa soko lilivyo. Mvuvi aogopi shombo nipe nivue, Kagere achezeshwi ndondo usijisumbue. Yaani kutoka kule nika switch kuja huku sasa ndio hivyo watu wanaita fundi kwamba naweza nikahama.
Kwa sababu ya uwezo huo na nini? Uwezo huo pia labda unatokana na video moja ambayo ipo katika account ya YouTube.
Yeah, vitu kama hizo.
Nadhani hii account ilikuwa yako ya zamani, lakini ni kama haiko active sasa hivi, labda kwa sababu hauitumii.
Yeah.
Ni kama ngoma fulani hivi ya kama dance bolingo inaitwa Mtu Kwao.
Yeah.
Na aina ya muziki ule ni tofauti kabisa na huu muziki ambao unaimba, na hata hapa ambapo umeimba ile na yenyewe ilikuwa ni nini?
Oh.
Kwenda kufanya dance, labda pia sasa hivi unafanya bongo flavor, R&B ile ya ndani kabisa. Hapa tena umesema unalifuata soko, unafanya aina tofauti za muziki. So kutoka kule kuja huku pia ndo ufundi huo, na kwa nini ile dance haukuendelea nayo ukaswitch labda huku?
Kila mtu anakuwa na ndoto zake katika maisha. Nilikuwa napenda sana kufanya muziki wa live, lakini sivyo vile ulivyokuwa. Nilijua naweza nikafanya kitu na watu wakaweza kuelewa, lakini kila nikijaribu kuona wenzangu, nikijaribu mwenyewe kupush, naona ni kitu ambacho kwa sasa hivi siwezi. Ni muziki ambao kwa kizazi hiki cha sasa hivi ni ngumu kuweza kutoboa. Kwa hiyo nikaona nitoke kule sasa nianze kufanya mazoezi ya kuhama kutoka kwenye muziki fulani mgumu kurudisha katika wepesi. Nilitumia muda mwingi sana sasa kuchange.
Oh yeah. So ni kitu ambacho ulikuwa unajifunza, unasoma, unafuatilia game.
Ya, naangalia huyu anavyoimba na kuwa na sasa nataka kujaribu kuswitch sasa ile kutoka kwenye kuikata ule wala keli when a woman love kuirudisha sasa kwenye kuilainisha kwa kawaida yani. Sasa hapo ndo nikapata tabu, nasikiliza wengi ili mradi nipate kitu ambacho watu wanielewe.
Oh yeah.
Sasa sometimes naimba unakosa Beka unaimba sana ila we noma sana watu wanaondoka. Najifikiria sasa inakuwaje? Unajua nilikuwa napata wakati mgumu kuweza kufanya nini nifanye ili watu waweze kufly. Najaribu kuwaburudisha, nachukua clip. I feel good. I know that I will not. Napenda kufanya vitu lakini watu unaimba sana Beka, watu wanaondoka upati hela. Nini nifanye ili watu waweze kuelewa kitu?
Naimba sana yani.
Umeona, ndio sasa nikasema hapa.
Unapigwa lebo za kuimba sana. Pigwa lebo nyingi sana.
Nikaona sasa nilifuata ile game tuone sasa naendaje. Kuanza kufanya hivi nikaona naona comments nzuri mpaka nasema kumbe nilikopo nazunguka kumbe wanataka hivi.
Imeleta matunda?
Basi nikasema kumbe mnataka hivi. Mimi nilikopo nawaletea watu ugali harusini. Kumbe wanataka waletwe pilau. Sasa nikagundua kumbe mnataka pilau. Hadi na kuna nini ula kitimoto nitaleta sasa hivi.
April 2, 2018 ulishare Instagram ukaandika toka 2008, yani mwaka 2008 mpaka mwaka 2018, na ukasema niite fundi. Hii post ilikuwa ni April 2, 2018, ndani ya miaka 10 yoyote. Ndio vitu hivi ambavyo ulikuwa unavitafuta, labda nao vinatokea, na ndani ya hiyo miaka 10 yote nini ambacho unaweza kuwa unajivunia nacho sana?
Najivunia kwamba kuwa mpya na watu kutonichoka, wanatamani wanione. Lakini kama ningekuwa natoa sana nyimbo haziti natoaga toaga watu wangekuwa kuna kiu fulani mimi ni yani kuna kitu kingekuwa tayari nishawashibisha. Lakini naamini kabisa mashabiki wangu wanaamini Beka kuna kitu tunakihitaji kutoka kwake.
Oh yeah.
Kama yani kuna kitu naamini kabisa ninatakiwa niwape mashabiki wangu. Kwa hiyo bado wananihitaji.
Oh yeah.
Kwa hiyo tangu 2008 mpaka sasa hivi bado nina kitu na bado ninaweza kufanya jambo wa Tanzania wakafurahi.
Kizazi sana.
Yeah.
Mei 26, 2018 last year ulisema time will tell. Yani muda utakuja utaongea. Ulikuwa unajitazama vipi na mpaka ikaja caption kama hii kwamba muda utaongea?
Baada ya kuona watu hawaamini kile ninachokifanya na kunidharau, na kusema hauwezi ukawa hivyo. Umeona? Kwa sababu yani watu walikopo na kipindi ambacho niko kimya nilipata maneno mengi sana. Kama nisingekuwa mtu wa kujituliza basi ningeumia, lakini niliweza kutulia na kujua nini natakiwa nikifanya. Sikutaka kukurupuka wala matusi ya Instagram sikutaka kuyafikiria, ila nilikopo nafikiria tu nini nifanye ili niweze kupata kitu kizuri. Kwa hiyo nilipata wakati mgumu sana, mpaka sasa hivi nimejaribu watu kuweza kutuma comments, Beka humu ndo unatakiwa ukae. Kwa hiyo niliandika kwa uchungu sana kwamba ipo siku ndio utaongea.
Vitu vitakuja.
Yeah.
Okay.
Ilitoka ndani hiyo.
Yeah, ilikuwa inauma sana.
Oh yeah. Kizazi.
Sasa hivi producers wengi sana malalamiko yao yamekuwa ni kwamba msanii anaweza katoka alikotoka na kuja kurekodi kwa producer, lakini akaja na melody ambayo yeye anaitaka, huenda labda kama ameisikia kwenye ngoma ya mtu fulani, labda imekuwa ni hit song, na yeye anataka labda apite kwenye melody zile zile ili labda aweze kutoboa kupitia ile ngoma ambayo imeweza kutoboa.
Yeah.
Ukisikiliza vizuri ngoma yako mpya, sound yake au unaweza kusema melody yake ni kama unaisikiliza Passenger ya The Mafik. So the idea ilikuwa ni wewe ndo umeenda nayo kwa producer au producer yeye ndo alifanya kitu na baadaye kuja kuisikiliza, na ilikuwaje baada ya kusikiliza hiyo kitu ambayo unahisi ishafanyika kwa watu kama The Mafik?
Producer alogonga The Mafik ndo alogonga nyimbo yangu ya Mbali.
Yeah.
Producer yule ana style yake ya mziki. Mfano kama tuseme India, song zote mpigo wao ni huo huo. Yaani wana style yao ya mziki. Kwa hiyo Abidadi ana mziki wake. Kwa hiyo anaamua kwamba msanii huyu nimpigie katika ule mziki wangu mimi ambao nilijitengeneza, kwa sababu kila producer anakuwa na aina ya mziki wake. Kwa hiyo anaweza akafanya chochote kama mziki wa Kilatini, Walatini wote wanaimbaga katika beat ambayo ina mwendo kama mmoja, lakini melody ndio zinakuwa tu tofauti. Kwa hiyo hivyo ni kitu ambacho yeye mwenyewe Abidadi akasema nataka nikupigie katika kodi zangu za hit. Hapo uchomoki Beka nikikuweka huko.
Okay. Na ukaridhika nayo? Ukuona kama inaweza kukuletea labda maneno baadaye?
Yeah, kwa sababu nahisi naweza nikasema ni nyimbo nyingi sana duniani wanafanyaga hivyo, si mimi wa kwanza. Kwa hiyo nikaona acha nifanye kitu kizuri kupitia hii beat. Hii beat ina kitu ndani yake.
Okay.
Kizazi kabisa. Mwanzoni wakati unakuja kwenye game na watu kuanza kukufuatilia na kukuelewa ni pale ambapo ulikuwa unafanya covers nyingi sana na zilikuwa za kizazi sana.
Yeah.
Ndio maana labda watu wanakuambia Beka unaimba sana. So zile covers zinaenda mbali na huenda zinawafikia hata wasanii ambao unakuwa unarudia hizo ngoma ambazo wewe umezifanyia covers.
Yeah.
Kuna feedback yoyote ile au credit kutoka kwa hao watu ambao ulikuwa unafanya cover?
Nachokipata ni kwamba napata marafiki wengi sana wa nje. Yaani nafanya kitu kikubwa watu hawakioni, lakini mimi niko karibu nakiona, lakini sometimes nashindwa kukifikia kwa sababu hata simu napigiwa iwe Kenya, Burundi, Rwanda, Congo. Yeah, Hello cover ni nyimbo ambayo imenifanya nipate ukubwa sana. Yaani imenifanya nikipita sehemu mtu ananionyesha kidole. Sijatoa nyimbo ilo hiti muda mwingi sana, lakini Hello imenifanya inipe heshima popote ninapopita. Kwa ile heshima pia imeweza inanifanya mimi nijione pia mtu kwenye watu.
Oh yeah. Kizazi kabisa. So introduce the record kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Oh, support tu kutoka kwao, pia support kwa Lil Ommy.
Yeah.
Ndo Mtanzania wa kwanza ndaposhiriki kuchukua tuzo yetu. Sio tunaenda kushiriki, naenda kuchukua tu tuzo yetu. Watanzania tumpigie tu kula na mambo mengine yaende sawa.
So kwenye media ni wa pekee lakini sio wa kwanza.
Wewe wa pekee, ya, wa pekee, hongera sana.
Kwenye media kizazi kabisa.
Hongera sana. Na mimi ninachomba mashabiki zangu na ni support kutoka kwenu.
Yeah. Most definitely.
Yeah, Beka IBROZAMA kwenye YouTube channel kwenda kusubscribe na kuangalia vitu vingi sana vinakuja na nyimbo nzuri za kisasa.
Yeah.
Yani tumebadilika, tumechange, tunafuata vile vile wao wanavyotaka. Kwa sababu mkinilaumu mtakuwa mnanionea.
Ulikuwa unapeleka ugali kwenye harusi. Ulikuwa unapeleka ugali kwenye harusi.
Ndo nilipokosea vipi hapo? Kumbe watu wanataka pilau.
Oh, pilau watu na nini.
Sasa nikajua kumbe pilau ndo ile.
Na lidraft fulani la kizazi, makange mengi.
Ah, mjomba. Basi sasa hivi watafurahi wao. Tunabadilika tu bure bure.
Oh yeah.
Wakitaka hivi tunaenda, wakitaka hivi tunaenda.
Kizazi kabisa.
Yeah.
Guys, tumepiga mastori na Beka IBROZAMA right here. So unaweza kaenda YouTube kuicheck the video and stuff like that. Ngoma unaisikiliza right here kwenye the playlist. Then tunarudi na Damian Soul, mini king of interviews, the MVP, half man half amazing Lil Ommy, nipo na Army Girl. Mkali DJ D Slash leo yuko busy sana, but still Pizzo anashinda kwenye camera and stuff like that.
Ni vitu ni vingi.
Big up kwa kila mtu ambaye anaendelea kupiga kura. Big up kwa kila mtu ambaye anabonyeza link ambayo iko katika bio yangu, ambayo ipo katika bio ya Times FM, katika bio ya Army Girl, na kila mtu ambaye ameweka link kwenye bio yake. Watu wengi sana wameweka link kwenye bio zao.
Wana show love ya kutosha sana. So tuendelee kusupport.
Yeah, so hiyo ni love ya kizazi sana. You already know.
The playlist.